Sheria. Leo kabla ya kikao hiki tulikuwa na kikao kingine kilichotangulia asubuhi cha baraza maalum kwa ajili ya mashauri ya nidhamu. Wako watendaji ambao kwa mujibu wa sheria mamlaka yao ya nidhamu ni baraza la madiwani, na hatua zinapochukuliwa ni lazima hatua zile zifahamike waziwazi na umma kwamba hatua fulani imechukuliwa, hata kama ni namna gani huwezi kusema hili jambo nimelificha. Kwa hiyo tunao jumla ya watumishi watano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepitisha adhabu dhidi yao baada ya mamlaka za uchunguzi kukamilisha kazi yake na kuleta kwetu kwa ajili ya kuchukua hatua mbalimbali. Wa kwanza ni ndugu George Herman, yeye alikuwa afisa TEHAMA. Yapo mambo ambayo aliyafanya kinyume na utaratibu kama afisa TEHAMA kwa kuingilia mifumo. Tume iliyochunguza imepitia, imeona kweli kuna mambo ya uzembe aliyoyafanya, na sisi tulipewa mapendekezo ya adhabu tatu: ya kumshusha cheo, kumfukuza ama kumpunguza mshahara kwa 15%. Sasa kwa kuwa wengi bado tumewaona ni watu wanahitaji kuonywa, kurekebishwa ili waweze kuwa watumishi na watendaji bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana huyu tumempa adhabu, tumepitisha adhabu ya kukatwa mshahara kwa 15% kwa kipindi cha miaka 3. Lakini vile vile yuko Bi Veronica Kidua kutoka idara ya manunuzi, naye tumempa adhabu hiyo ya kukatwa mshahara kwa 15% kwa kipindi cha miaka 3 kwa kufanya kosa ambalo linaonekana halikufuata taratibu. Lakini mwingine ni mhasibu anaitwa ndugu Pendo Sangija, naye vile vile yeye ni wa idara ya uhasibu. Yako makosa ya kihasibu ambayo aliyafanya, tumeona na yeye apewe adhabu ya kukatwa mshahara kwa 15% kwa kipindi cha miaka 3. Na mwingine ni aliyekuwa mweka hazina wetu hapa Halmashauri ya Manispaa Kinondoni, baadaye akahamishwa, ndugu Maximilian Tabonwa, naye tulipokea mapendekezo baada ya tume za uchunguzi kufanya kazi yake, na yeye tumesema kwa makosa aliyoyafanya ambayo mengine yalikuwa ya kushindwa kumshauri afisa masuhuli sawasawa, tumempa naye adhabu ya kukata mshahara kwa 15%. Na wa mwisho alikuwa ni Bi Neema J Malekano. Huyu miaka kama miwili iliyopita baraza hili lilipitisha uamuzi wa kumfukuza kazi kwa kubainika kugushi, yeye ni afisa biashara, katika utoaji wa leseni kwa kupokea malipo ya dola, lakini akawa anampa mtu risiti kinyume na malipo aliyopokea. Tuliwahi kumuonya mara kadhaa, lakini swala hilo likajirudia. Anapokea dola 20,000 alafu anamwandikia mteja risiti ya shilingi 41,000. Hilo tulibaini. Kwa hiyo tulimuondoa, lakini ikaonekana kuna taratibu zilikuwa hazikufuatwa baada ya kuwa amekata rufaa. Kwa hiyo wenye mamlaka wakataka mchakato wake uanze tena kwa kumhoji na kupitia vielelezo kadhaa. Kamati ya uchunguzi iliyokuwa inapitia shauri hilo imepitia na ikajiridhisha kwamba hakuna makosa yaliyofanyika, pamoja na mahojiano yaliyofanywa baina ya kamati hiyo Na mlalamikaji, na ikarejesha tena kwetu kwamba ule msimamo wa kumfukuza uendelee, kwa maana utumishi wa umma umemshinda, na hasa ukizingatia alikwishaonywa zaidi ya mara tatu, lakini bado aliporudishwa akawa anaendelea na taratibu zile zile. Kwa hiyo nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitangaze kupitia kikao hiki hatua hizo ili ifike, na kwa mujibu wa sheria watuhumiwa ama walalamikiwa wanayo haki ya kukata rufaa kwenye mamlaka kama watakuwa hawajaridhika. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, naomba sasa nitamke kikao chetu maalum cha baraza kimefungwa rasmi. Asante sana.